I want to remind Murkomen, power is temporary, man. Power is temporary, man. Power is temporary, man. Kama usikii Murkomen, I want to tell you, one time is real.
And I'm saying this with all humility, I cannot order an Inspector General of Police on anything because the Constitution denies me to do so. And I did not order an Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. And as a lawyer, I have studied, read this law, and I understand what the law says. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed.
Kuna wanasiasa wanatuona sisi ni wajinga sana wa Kenya. My fellow Kenyans, Murkomen anadhani sisi ni wajinga kiasi gani? Unajua mimi nilisema, ninarudia, kama kuna askari wowote atachukua sheria mkononi mwake ya kuua mwananchi, na uwe umerekodiwa, ndugu yangu, unaenda kwa jela. The same guy alituambia juzi a few days ago ya kwamba polisi hapige wa Kenya risasi. We have video akizungumza akijawa sira kwa sababu yeye ni member ya UDA. I want to tell you, my fellow Kenyans, tuache kukuwa na motion ya wanasiasa. My fellow Kenyans, ya hawa ndio wanasiasa wale wale tu hawa. Hawa during Azimio, hawa ndio walikuwa wanasema kwamba Raila Odinga ni mtu ambaye anasumbua Kenya, anafaa kuuliwa. Leo wao ndani ya serikali wanakuja sasa, wanageuka sasa, Raila Odinga ni mtu mzuri mtakatifu, sasa ni sisi tunafaa kuuliwa. Mkenya, naomba unijisikize vizuri. Mkenya, Kenya inaharibiwa na watu kama Murkomen. Huyu mtu kwao amekataliwa. Huyu Murkomen, huyu moja, huyu ni mtu amekataliwa, na nitawawekea video moja ambaye mbunge anamkataa huyu Murkomen.
We have no time for war. It is you who has brought us war. Keep up Baringo North and keep up Baringo. Kama uko na sycophants yako ambayo wanakufuata na kulambalamba, sisi watu ya Baringo North kutoka leo hatutaki. Hatutaki. Hatutakulamba. Hatutakulamba.
Hata sikanyake.
Mimi sichachaguliwa na mawe, nilichaguliwa na watu kuwakilisha. So kwa hivyo, my friend, kama ulizoea kusengenya watu na kufanya upuzi, huwezi kufanyia watu ya Arror, mimi nikiwa mbunge yao. Tutaminyana na wewe usiku na mchana. Hawache ujinga na ya kuchezea watu hapa. Kipsigis wanalia. Kwako wanalia. Samburu wanalia. Kasipul Kabondo MB na wao mchana. Sasa kama hata Wajir na huko nalia. Kama ingekuwa waziri katika nchi zingine ambayo imeendelea katika dunia angejiuzulu.
Sasa Murkomen anatuona sisi ni wajinga. Sasa leo hii anataka kugeuka. My friend, my fellow Murkomen, lazima ujue kwamba sisi sio wajinga na usituone kama wajinga. Murkomen, utusione kama ghasia. Huwezi kuamuru polisi atuue, then unakuja kutu blackmail ati wewe hauna power. Wakati ulikuwa unaongea, ulikuwa unaongea kama nini bwana? You are not a lawyer. Umesimamia nani kwa kesi akashinda? My friend, you Murkomen, you must tell up, my friend. Hao ni watu walishapelekwa nyumbani, na kwa sababu wana serve interest ya master, ndio maana bado wanasunguka sako. Huyu mtu amekuwa transport amefail, amekuwa kwa support imefail, amekuwa kwa interior imefail. What do you expect, Murkomen? Then in less than 24, in less than 48 hours jamaa anakuja anapayuka payuka akishajua ameblanda. Ati oh, si kwa muru. I don't have any authority to amuru police apige wakati ulikuwa unazungumza, ulikuwa unazungumza nini? Ulikuwa jini. My friend Murkomen, Ukiwa pale usikuwa na hasira kama wewe ni mtu wa UDA. Kuwa pale kama mtumwa, kuwa pale kama mfanyakazi wa wananchi. Wakati umeamuru polisi atuue, then baadaye unakuja, oh, I make a very big mistake. Then unakuja kutu blackmail, my friend. Sasa inasemekana watu walikufa kule OTC Mega Quickmart kwa sababu polisi walipiga tear gas na ile nyumba haikukuwa na ventilation, ikafungwa. Inasemekana zaidi ya mwili mingi imekufa, zaidi ya 50 imekufa kule ndani. Baada ya kusudia akasema kwamba walikuwa waizi, hakuna mtu alipigwa risasi OTC. Kulingana na zile eyewitnesses ambao wanazungumza pale, hakuna mtu alipigwa risasi. Ni tear gas ilipigwa kwa wingi na ile jengo haikukuwa na ventilation, kisha watu wakafariki. Within 24 hours ndio watu wanakuja kugunduliwa watu wamekufa. Then wana blackmail media, media pia wanajaribu ku blackmail. Nataka kuambia Ruto, Mheshimiwa Rais, Kenya limo mkononi mwako. Fanya jinsi utakavyo, ukiamua utatuua utuue. But the fact remain ya kwamba kila siku namna inapokucha ndivyo ilivyo. Rais William Ruto na watu wake wanazidi kupoteza umaarufu. Mheshimiwa Rais, you cannot gain again influence kutumia bunduki. You cannot. Huwezi, Mheshimiwa Rais, huwezi. Huwezi tumia bunduki na askari kurudisha umaarufu wako, Mheshimiwa Rais. Wewe ni mwanasiasa, unajua sababu ambayo unafaa kurudisha influence na nguvu yako kwa wananchi na upendo wako. Namna walikupenda 2022, namna walikupenda 2021, namna walikupenda 2020, namna walikupenda 2019 during COVID-19. Unajua sababu ambayo unafaa kutekeleza kama rais wa Kenya ili urudishe uhusiano wako na wananchi. But kama tutauliwa na bunduki kisha mtu ame realize alifanya makosa, then anakuja kutu blackmail. You cannot blackmail us, Murkomen. You cannot, my friend. You cannot blackmail us. You cannot, my friend. You cannot blackmail us. You cannot blackmail us. Watu wameuliwa kama ghasia. Huyu mtu akirudi kwake jioni, Murkomen, wakati bibi yake na watoto wake wanamkimbilia, wanamkumbatia, daddy, daddy amekuja. Hebu fikiria Murkomen, rafiki yangu, wakati watoto wengine wamelazwa katika kwenye mchari kwa sababu oda umeamuru polisi kutupiga risasi. Murkomen, Murkomen rafiki yangu, jinsi unapenda mtoto wako Mheshimiwa Murkomen, hata nasi wazazi wetu, hata nasi tunapenda watoto wetu na watoto wetu wanatupenda. Murkomen, power is temporary. Mheshimiwa Onesimus Murkomen, power is temporary. I love Uhuru Kenyatta for one reason. Uhuru Kenyatta alituambia kwamba hii kitu yenye iko nayo ni ya muda. Uhuru Kenyatta knows very well kwa sababu babake amekuwa kwa power more than 14 years. Kwa bahati mbaya akatangulia mbele ya haki. Uhuru Kenyatta is kama nobody as a son of the former president. Aka accept, aka move on. Within 34 years ndio Uhuru Kenyatta akaja tena kwenye mamlaka. Baada ya miaka 34 Uhuru Kenyatta kawa tena rais. Moi alichukua 24 years, Kibaki akachukua 10 years. Hiyo ni 34 years. I want to remind Murkomen Onesimus, my brother Murkomen, power is temporary. Mheshimiwa, usituchukue ya kwamba sisi ni nyani tunafaa kuuliwa. Hata nyani ako na haki ya kuishi. Murkomen, utuchukue kama baboon yenye hawasomi, yenye hawana akili. Murkomen, Mheshimiwa former senator, power is a temporary. Usibebeswe msalaba yenye itakuwa mzito sana kwa mabegani mwako, Murkomen. Murkomen, usibebeswe mizigo ya gunia la msumali ambayo inakudunga mabega. Murkomen, ukirudi kule kwako usiku ama ukirudi kwako kwa familia yako, Mheshimiwa Murkomen, hebu kaa chini tu Ujiulize, ujiweke katika kwenye kiatu cha Wakenya Murkomen, ya kwamba mimi sasa kama mjukuu nimetoa order mwanawe ya Murkomen auliwe. Ndugu yangu Murkomen, nakuheshimu kama kiongozi wa taifa la Kenya, siwezi kukudhalilisha, but nataka nikukumbushe kitu kimoja. Tulikuwa na the total man, the powerful man, the mafia man called Nicholas Biwott. Is gone. It's no longer there. The total man Nicholas Biwott alikuwa the most dangerous man in a circle. Moi Daniel Toroitich versus gone. The Moi families bado iko. And the Nicholas Biwott family hakuna mtu anajua, anashughulika, atajulikana iko wapi. But the family of Master yuko, wako, wanakula, wanakunywa, wanajulikana, wanashimika. But the family of the total man, the Nicholas Biwott, the killer, where is it? Many people go missing because of Nicholas Biwott. Many people are being killed because of Nicholas Biwott. But wapi historia ya Nicholas Biwott katika kwenye taifa la Kenya? Hajulikani, haiko, haitatambulika, imesaulika kama kaburi. Mheshimiwa Waziri wa Usalama wa Kindani, Mheshimiwa Wakili Murkomen, enda ukasome sheria ya taifa la Kenya na ukae chini na rais mjiulize sababu kwa nini wananchi wameamua kukuja katika kwenye kituo cha polisi na ni kwa nini wananchi wanaandamana. My friend, wakati mtarudi chini mwanze kusika marafiki zenu ambao wanaiba mali yetu ya umma, hakuna mtu atakufurugana na mtu. Wakati mtarudi chini mwanze kujua kwamba the problem ambao wananchi wataki ni kuiba mali zetu. Mtu aliingia kama ni kachara, in a few months, a few years, is a billionaire. Mtu anadharau watu, anakimbia na gari haina number plate. Yaani Kenya ndio mtu anaweza tumia gari yenye haina number plate kwa sababu yeye ni rafiki ya rais, yeye ni rafiki ya state. State hawezi kumuuliza where is your number plate car, haiwezi ulizwa. But what do you expect? Bow down kwa sababu nyinyi mnakimbia na gari ya magari ambayo haina number plate. Murkomen, please, usijaribu kutu blackmail, usijaribu kutupambaza, usijaribu kutuona sisi ni wajinga. Sisi sio nyani, sisi sio baboon, sisi ni wananchi kama wewe waliopelekwa kwenye shule, tumehitimu, tumesoma, tumejua yale ambayo unazungumza. Ndio maana hata nikikasirika na Ruto lazima nijiulize kwanza, nijioji yale ambayo nitazungumza kwa katiba letu la Kenya imeniruhusu ama haijaniruhusu. Hizo ni vitu mawili lazima nijiite mkutano. Kama katiba iniruhusu, naachana naye hata kama nikasirika. Wacha niongee kwa nyumba yangu kama kuna kamera. But wakati ninakuja katika kwenye mtandao ya kijamii nimejawa maki, nataka kutusi rais, I know very well ya kwamba nitakamatwa. Na baada ya kukamatwa nitapelekwa kwenye jela. Ndio maana siwezi kufanya upusi mbele ya vyombo za habari, mbele ya kamera nikijirekodi ati nataka kutukana Murkomen, nataka kutukana rais, nataka my friend, siwezi. Siwezi fanya. Nataka nikumbushe Murkomen, usituone wajinga mheshimiwa. Mamlaka ni ya muda, na ni mamlaka ni kama inawea yenye kienda sana unaweza vaa siku mbili, but ya tatu itakubidi utoe kwa sababu jasho imezidi, unafaa ulete mpya. Ndio maana nakwambia kwamba mamlaka ni kama inawea, inabadilishwa. Kuna siku moja itakuramba ndugu yangu, itakuramba. Kenya is belong to all of us. Wale maskini ambayo wako kule Elgeyo Marakwet mahali mnatoka, tutashikana nayo kibega. Nataka nikukumbushe kwamba hakuna maskini ya Elgeyo Marakwet itashikilia Murkomen kwa sababu yeye ni Marakwet. Never. Sahau my friend, sahau. Saa hii tumejanjaruka. Kama watu kutoka Marakwet hawakusomeshwa But during Uhuru na Kibaki wameenda shule, wamejua haki yao. Ndio maana kwa sababu nakwambia hadi kule kwenu Marakwet hautaamini yale ambayo yatafanyika. You cannot believe yale ambayo yatafanyika kule nyumbani kwenu Marakwet, hautaamini. Tunataka uhuru wa kujieleza, tunataka askari akuwe mtumwa wetu, not police brutality. Katiba ya 2020 inasema police service. Tuliondoka police brutality ya Moi. Lazima uunderstand katiba. Hizo ni papers unasoma. Fuata the law of Republic of Kenya. Wacha kufuata the law ambayo nyinyi ina favor. What is wrong with you? Una blackmail polisi? Ukirealize kwamba inafanya makosa itakufunga, unataka kuaruka. Nataka kuonya polisi. Don't try. Ati Murkomen asimama na wewe. Where? Wapi? Usijaribu. Utaua, utakamatwa, utapeleka kwenye korokoroni na utafinywa na katiba. Lakini hautaona Murkomen. Murkomen ataenda kwake nyumbani, atulie na wanawe, acheke na mrembo wake, amtengenezee chakula, akule vizuri, alale. Lakini wewe police officer ambao ulichukua order ya Murkomen, utakuwa industrial area, Manyani, Shimo la Tewa, Nairobi prison, Nairobi area prison, ukisiaga meno ukilalamika, yule mtu alikupea maagizo ya kutuua sisi hayuko, haonekani. I want to remind Murkomen, power is temporary man. Power is temporary man. Power is temporary man. Kama usikii Murkomen, I want to tell you one time is real.